Amen. Yesu ni Bwana.
Nimeishi kanisani zaidi ya miaka 5. Nalala ndani ya kanisa, turubai limechalika chalika. Nalala kwenye kiti, mvua inanyesha huko tu, raba baba babu shanta raba. Upo hapo umekaa, umegoma, weka mgomo siondoke mpaka nimuone Bwana hapa. Hapa hatoki mtu hapa mpaka kieleweke. Sio rahisi kama unavyofikiri. Nimeishi kwa Pepsi na karanga miaka, siendi kwa mshirika, nimegoma. Tulijo sijaoa. Sitaki vita na waume na wanaume za watu. Baba njoo akwambia, hey, uniache. Tukutane Jumapili hapa katika jina la Yesu. Sababu unaumwa utaingia dakika 2 nimeondoka. Ninalinda ushuhuda.
Amina.
Sasa wachungaji, unamwona mama mume wake hayupo. Umefika mle masaa, hey, Bwana anasema masaa la kwanza, saa la pili. Watu wakipita nje, wao wanafundisha kweli, lakini wale wa nje wanajua nini? Halo? Huduma zenu zimebebwa na tabia. Kama tabia itakuwa mbaya, huduma itakufa. Linda tabia. Linda utakatifu wako. Na wake zenu, nenda nao, nenda mkawaombee watu pamoja, mtoke huko. Wakati kanisa inaanza, watu wanawatazama, maana wachungaji wameharibu wengi.
Amina.
Kwa tuna kazi kuaminika na watu, maana wameharibu wachungaji.
Amen.
Taarifa ni mbaya mitaani, mchungaji kafanya mshirika, kafanya, unasikia mataarifa mabaya. Sasa wao uliopo wanafikiri ni wale wale, sisi sio wale wale. Sisi tumeamua kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Lazima ukubali kujitenga, lazima ukubali kutabika. Acha wakuseme, acha wafanye, lakini wewe linda utakatifu wako.
Amen.
Sio ukopa kopa nje huko.
Amina.
Kila duka umekopa, ili umekopa umehama, ili umekopa umehama, ili umekopa umehama. Hapana, sio uchungaji huo. Kaa hapo. Kama ni chumvi, kula bila chumvi sio dhambi. Kaa hapo kuliko kwenda kumwaibisha Kristo kwa wapagani, alafu ulipi unabaki chungaji ili hapa nalidai, chungaji hapa nalidai, hautazaa chochote.
Amina. Sema baba.
Nielewa wachungaji wangu.
Amen.
Mmenielewa? Kubali kutabika ili uzae. Ni mwaka mmoja, ni miaka mimi sijui, Mungu anajua. Lakini ili uzae kitu, mkubali kutabika washirika.
Amina.
Lazima mjichange, toa ulicho nacho kwa ajili ya kazi ya Injili. Kuliko kutabika, itakugharimu muda wako, itawagharimu fedha zenu, itawagharimu muda wa kuomba, wa kufunga. Kaeni na wachungaji wenu, shikamaneni nao, nenda huku na kule, shuhudia huku, pita huku, nenda huku, usiambiwe nenda. Kila kiongozi na sehemu yake. Tukubali kutaabika, kuleta watu kwa Yesu. Oh, anasema, oh, wale waongozao wengi kwa Yesu watang'aa kama jua, watamani kung'aa kama jua mbele za Bwana. Oh, taabika kutamka watu, taabika, nenda kashuhudie, pita nyumba kwa nyumba. Yo mama hapo wameacha nyumba zao na watoto wao, wako huku Mpanda. Usifikiri ni jambo dogo kwa Mungu, ni jambo kubwa. Kila mwaka tamani, wapi kuna injili Baba, wekeza kidogo kidogo huko na kibubu chako, sio kibubu cha kununua vitenge, kibubu cha nauli kwenda kumtangaza Yesu. Ni unatafuta taji yako mbinguni, lazima utaabike ili ung'ae.
Amen.
Wakristo wamekaa hawataki kutaabika, wanataka tu kufurahia na waume zao na watoto wao, watazame tu nyumbani, yani anakaa tu hapo, hataki kutaabika. Si kama naongea na mtu hapa, nimeongea na mtu hapa, nimeongea na mtu hapa. Nimalize. Uwe na utungu, utaabike ili uzae. E binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana saa utokapo mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli.
Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mkono wa adui zako. Sio hapa anasema taabika, utatoka utafika Betheli, utaenda mpaka Tiro, utaenda mpaka wapi? Huko ndiko Bwana atakukomboa. Wakati unataabika, wakati unahangaika, Mungu atakukuta njiani. Wakati umetoka huko huko mashambani, huko huko vijijini, umeamka usiku, huko mtu anaumwa, umeacha usingizi wako, unaomba, unakimbia huku na kule. Wakati unahangaika hangaika, Mika anasema huko ndiko Mungu ataleta wokovu. Piga Yesu makofi. Si kama naongea na mtu hapa, umekaa nyumbani kwako, umerelax, umelala, utaki kuomba, utaki kufunga, alafu nataka vitu vitokee. Haitatokea. Akasema wakati umetoka, wakati umetoka, maana sasa utatoka mjini. Sema utatoka mjini na utakaa katika mashamba wakati mtafuta Mungu huko. Mmetoka hapa, mmeenda porini mlimani siku 3, porini siku 5, siku 2, mmetoka. Utafika hata Babeli. Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako. Sio umekaa nyumbani kwako, sio umelala nyumbani kwako, umetoka nyumbani kwako, umekuja kanisani, una mikesha wiki nzima, una mikesha wiki 3. Wakati umetoka umeacha kitanda, unakulala kanisani, unalala kwenye simenti, kwenye vumbi, unamlingana Bwana, unamuita Bwana. Anasema utakapotoka huko ndiko Bwana atakapokutokea na kuokoa na adui zako katika jina la Yesu. Lakini sio kukaa na kulala nyumbani ukataka ukombozi. Ndio maana makanisa ya manabii nazungumza siku zote yamejaa watu, sababu wanauza mafuta, hawataki watu wataabike. Biashara yako hataki iwe nzuri, chukua mafuta yako aweke, chukua maji yako aweke, usifunge na kuomba. Kuna haja. Nimeombea mwezi mzima, nilikuwa kwenye mlima na Bwana. Rikatapokuziti haya maji nimeyaombea. Ukichukua maji haya ukaweka kwenye biashara yako, biashara yako inakwenda kuinuka. Watu kwa sababu hawataki kutaabika, hataki kutoa fungu la 10, hataki kuomba, hataki kufunga juu ya biashara yake, hataki biashara yake iende, hataki biashara yake istawi. Huku atoi fungu la 10, huku aombi, huku afunge. Sahau kufanikiwa, sahau kufanikiwa. Hawa wanawadanganya. Unataka ufanikiwe, mwaminifu fungu la 10. Huo unaombea biashara yako, unaombea mashamba yako, unaombea kazi yako. Toka huko nenda ukalime, toka huko nenda ukauze. Wakati huko huko Bwana atakuletea wokovu huko. Sio umekaa nyumbani unataka muujiza ukufuate nyumbani. Anyway, inasema hivyo. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huduma izaliwe, unahitaji kutabika. Hebu nimalizie Wagalatia 4:19 na Isaya 66 mstari wa 8. Hebu nisome Isaya 66 mstari wa 8. Alafu nitamalizia Wagalatia 4 ili tuende, maana leo tuna mkutano jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunataka niweke msingi, nazungumza na viongozi wangu hapa, watumishi wa Mungu ambaye Bwana amewapaka mafuta. Rudi nyumbani, kalirudia andiko hili, kalisome somo hili, rudie na kulirudia. Mungu atakusaidia ili uweze kumuona Mungu. Lazima kubali kutabika. Anasema hivi 8. Anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana sasema, maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Haleluya. Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Unataka watoto wa kiroho wazaliwe? Unataka watoto wa kiroho wazaliwe, mama mchungaji? Lazima utungu. Unataka watoto wa kiroho wazaliwe? Mitume na wachungaji wengi, utungu. Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, Paulo anasema navionea utungu. Enyi Wagalatia wanangu, nimewazaa katika utungu. Nimewazaa katika utungu. 4:19, 4:19.
Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Paulo anaona utungu wa Galatia aliyowazaa kwa utungu, alafu anaacha. Maana anasema ni nani aliyewaroga enyi wa Galatia? Mbona mlianza kwa roho, leo mnamaliza kwa mwili? Aliwazaa katika utungu mzito. Anasema enyi wa Galatia wanangu, ninawaonea utungu, utungu wa kuzaa, ninawaonea utungu, maana natamani Kristo aumbike moyoni mwenu. Mchungaji mwenye utungu wa watoto wake atafunga na kuomba, akitamani Kristo aumbike ndani wa mama, aumbike ndani wa baba, aumbike ndani ya vijana, katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaomba utungu wa kuzaa.
Eh Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu.
Nahitaji kuzaa